Warahmatullahi wabarakatuh. Ni kwamba ndugu zangu, kama mlivyoona katika klipe zilizopita kwa muda mrefu, takriban nusu ya mwezi, wiki mbili mpaka tatu, kuonyesha kama miongoni mwa wageni wetu ambao kutoka katika nchi ya Tanzania tulitaraji kuweza kuwa na wageni watatu. Kama mnavyowaona mashehe zetu wawili tayari tuko nao pale, na alikuwa mwingine ambaye ni Sheikh Hamza Mansuru kama mlivyoona. Kwa kweli tumepanga naye mipango muda mrefu sana mpaka dakika ya mwisho. Kwa kweli hata shekhe mwenyewe amesikitika sana kukosa katika kongamano hili. Nikufahamisheni tu kwamba shekhe mpaka dakika hii tuko naye pamoja katika kongamano hili. Hivyo tu shekhe, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli waumini hapa mbele yangu wanakodoa macho, walitamani kuwa pamoja na wewe, na kwa kweli unaweza ukawaeleza kwa nini shekhe hatupo pamoja.
Inshallah.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye alijalia siku hii yetu, siku ya kongamano, siku ambayo tulikuwa tumeisubiria kwa hamu. Alhamdulillah, tunamuomba Allah ajalie kongamano hili iwe ni fathi kwetu sisi sote na ajalie katika mizani yetu siku ya Kiyama.
Amin.
Mimi binafsi ilikuwa niko kwenye maandalizi ya kuja, lakini sisi tunapanga ya kwetu, lakini Allah anapanga ya kwake. Maana kuna wageni ambao walikuwa wamekuja Mwanza na mimi ndio mwenyeji wao, kwa vile kulikuwa kuna mgeni maalum kutoka Zanzibar na mashehe wengine kutoka Kenya kwa ajili kwa ni ufunguzi wa msikiti hapa, na Sheikh Mpewe kutoka Zanzibar ambaye alikuwa ameanza msikiti. Kwa hiyo tulitarajia kwamba tupate fursa sisi kuja kufungua. Ndugu zangu, sema tu ni kwamba kituo chenu kingine labda kufungua kwenda kutana. Niwaombe radhi, lakini tuko pamoja na inshallah kwa taufiki yake Allah, baada ya muda inshallah tutakuwa tuko pamoja siku zijazo inshallah. Niwatakie kongamano jema na Allah akijalia tutakutana tena insha Allah.
Amin. Amin.
Wajazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Amin. Shukran Sheikh, barakallahu fika, Mwenyezi Mungu akubariki. Naam, salamu alaykum. Naam. Naam, huyo alikuwa ni mgeni wetu ambaye tungelikuwa naye kwa sasa, lakini kutokana na dharura ambazo imemlazimu kuweza kuwapokea wageni ghafla ambao yeye ndio mwenyeji wao, kikaonekana kwamba hawezi kuwaacha. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ukumbi wetu umejaa tofauti na tulivyotarajia, sawa na vikao ambavyo viko siku hii ya leo, takriban kama vikao vinne tena vikubwa vikubwa, lakini kwa uwezo wa Rabbul Izzati wal Jalal tunashukuru kwa mwitikio ambao mmeuitikia. Tunakubali kama tutaendelea kuzifanya kongamano tukihisi kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja Waislamu, tuko pamoja. Naam. Kabla kuingia katika maudhui yangu, nianze tu na hadithi ambayo ni muhimu sana, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anatueleza ya kwamba alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, kullu amali ibni adama lahu alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu liajli Lisaimi farhatani, farhatun inda fitrih wa farhatun inda liqai rabbih, wala khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi lmisk. Allahu akbar! Sikilizeni maneno ya Mtume Muhammad, matamu sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abi Huraira anatueleza, alimsikia Mtume anasema kwamba kullu amali ibni adama lah, kila kitendo anachokitenda mwanadamu ni chake. Allah anakuonesha ukiswali swala ni yako, anakuonesha ukitoa sadaka, sadaka ni yako, anakuonesha chochote kizuri utakachokifanya, Allah akakuonyesha vyote ni vyako. Kisha akasema alhasanatu bi'ashri amthaliha, ukitenda jema moja, ona mapenzi ya Rabbul Izzati wal Jalal, ukitenda jema moja Mwenyezi Mungu anakulipa kama lile jema umelifanya mara 10. Na si hayo tu, anasema ila sab'i mi'ati dhifin, manake ni mpaka Mungu anaweza akakulipa kwamba lile jambo umelifanya mara 10 mpaka mara 70. Tunarudi sasa kule kullu amali ibni adama lah, kila anachokitenda mwanadamu ni cha kwake. Kwa nini Allah aliyegamisha jambo hili kwamba ni cha kwako? Kwa sababu na malipo yake ameyakutajia, akakuonyesha kile unachokitenda malipo yake. Kwa kwanza unakipata malipo yake kama umekitenda mara 10 mpaka 700. Kisha akasema illa siyam, isipokuwa saumu tu. Manake Mungu hakutaja malipo ya saumu, la katika Qur'ani, la katika hadithi, akutaja. Akasema fa innahu li, saumu ni yangu mimi Allah, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo nitalipa. Kisha anawaelekea malaika anasema, kwa nini? Taraka shahwata, ameacha shahawa yake huyo, ameacha matamanifu yake. Anamuona mkewe pamoja na uzuri na maumbile mazuri, anamuona mume wake pamoja na ubogari wake, lakini maskini ya Mungu anammezea mate tu, hawezi kumvamia, pamoja na kuwa wako wa roho wa roho, anavamiana mpaka ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Na hili wallahi thumma wallah, jana nilikuwa na muhadhara Rumonge, wakanijia wanawake wawili baada ya muhadhara, baada ya kuzungumza kafara ya mtu mwenye kukutana na mumewe ndani ya mwezi wa Ramadhani mchana. Wakaja wawili, mmoja mama mkubwa kidogo na mwingine binti. Huyu mama anasema, shekhe, sijui ulioyasema yamenigusa. Ramadhani hii hii kwenye siku kama ya 4 tukajikuta mimi na mme wangu mama, nieleze kwanza aje tena basi. Shekhe, wallahi mimi sijui chenye kilitushika, sijui ilikuwa ni majini, ilikuwa ni shaitani, uroho uroho. Mwewa mama mweye, haya mambo ya kutokaga kukoga, mwenzako amelala kitandani, unakaa unajipaka mafuta, mara umemwelekea hivi unajipaka kumiguu, yeye amelala huko kwenye kitanda. Wahurumieni hawa watu, ni viumbe dhaifu. Wako watu wa roho wa roho, hawana uvumilivu. Binti akaja na yeye, wallahi nazungumza habari sio za uongo. Jana nilikuwa na muhadhara Rumonge pale. Shehe, wallahi mimi sijui toba yangu kwa kweli, maana yenyewe ulizungumza hapo yamenigusa kweli. Mimi sijui itakuwaje. Mama sema, nakwambia sina mzazi mwenzangu alinibebesha mimba, basi tumefungana mazani sana, nikawa tunamtania nipe zaftari, akanambia njoo uchukue. Ilikuwa mida saa nane saa nane hivi, mimi nikamfuata kwenda kuchukua ile iftari, si akanibana akanibaka. We alikubaka? Mongo we, mongo mkubwa. Mama sema kweli, hukubakwa. Kwa hiyo hukumu.
Ya mtu anayekutana. Ona sasa hukumu hizi ziko mbili, huyu ni mume na huyu ni zinaa. Makubwa sio makubwa? Nikamwambia mama, mpaka huyu bwana anakubaka, huyu huwa haukuwa na watu ukashindwa kabisa kupiga kelele. Maana ukiwa umebakwa kweli, umebakwa kweli, hukumu haikuangalii. Lakini kama mmeridhiana, mwe wote hukumu inawachukua. Hukumu ya kwanza ni tahriru raqaba, kumtoa mtumwa huru. Na ukitizama kumtoa mtumwa huru nikitizama zama za mtume ilikuwa ni bei gani, nikaziingiza kwenye mariale, kisha nikaziingiza kwenye dinar, nikaingiza kwenye rial, kisha nikaingiza kwenye dola, tunapata takriban milioni 700 mpaka 800 kumtoa mtumwa huru. Ikaonekana huwezi kumtoa mtumwa huru, basi utakachokifanya wewe utafika unahama kwamba it'amu 60 miskina, utawalisha maskini 60. Katika kila maskini mmoja shahraini mutatabiini, ni miezi miwili. Ikionekana miezi miwili huwezi, basi ni maskini 60. Katika kila maskini mmoja, ima ukakichukua chakula ukakitengeneza ukawaita maskini 60 wakala, au ukampa kila maskini mmoja, yani bimaana ukampa kila maskini mmoja kilo 1.5 sawa na nusu saa, nusu ya pishi. Sasa ndugu zangu, hii ndio hukumu ya mtu ambaye sasa kuna wale ambao stakinataka. Mume anagusa, we naye, mume anagusa, we umekopi mwenye mtu kwenye swaumu, mume anashika kwa nguvu, ngumi, kofi, teke, kinyungutu, inakuwa ni staki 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 staki, staki, inakatika yote, taki taki taki, inakatika yote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muda wa Sheikh Zuberi umekwisha. Aendelea au tuishie hapa? Nani yuko tayari endelee? Mtoto wa mjini, endelea dakika 15.
Kwa hiyo hukumu itakuja kwamba aliyebakwa haimgusi, itamgusa yule mwanamume. Sasa kuna hukumu nyingi hapa najikuta tu naingia katika baadhi al-ahkami ambazo sio maudhu. Kuna baadhi ya hukumu zinakuja mwanamume wakati bado tukingaliki hatujaelewa hii hukumu, tulikuwa tunawapiga watu fimbo za uzinifu, lakini tukakutana kwamba sisi hatuna haki ya kufanya hilo. Jambo hilo linapaswa kufanya na nchi ambazo zina sheria za Kiislamu 100 kwa 100. Sisi kwa pande zetu, mtu akifanya tendo la zinaa atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati ule tunawapiga wazinifu fimbo, anakuja kijana na kwambia, wallahi shekhe, nimebakwa. Wewe umebakwa, wewe mwanaume ukabakwe. Katika sheria tunakubali mwanamke anaweza akabakwa, lakini mwanaume hawezi kubakwa. Watu wanashangaa. Sasa shekhe, wamenishikia bunduki, wananambia hilo lidemu hapo lizini, na mimi nikalizini juu wamenishikia bunduki mongo, hawajakubaka. Maana ingelikuwa umebakwa kweli, kwanza hata kitu chenyewe kingekaa tu paa lebe lebe, hamna chochote. Lakini ulipomtizama yule mtoto mwanamke, kumbe kuna akili iko inasema nishikieni hivyo hivyo, nishikieni hivyo hivyo, nipande hapa. Acha vitu vya ulofa wewe mwanaume, huwezi ukabakwa. Tunarudi kwamba katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba taraka shahawatahu, ameacha shahawa yake, wa taamahu, na akayaacha maji yake, maskini ya Mungu, wa taamahu, na chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, vyote ameviacha. Tizama, kuna mtu ambaye friji imejaa chakula, imejaa juisi, imejaa maziwa, maskini ya Mungu, vyote vyote vyote. Mtu anaingia ndani, kiwi, jasho zinamtoka, koo imekauka, anafungua friji, anasema nimefunga. Na ana uwezo maskini ya Mungu, ni chumbani tu anafungua, anaingia chumbani, kama ni juisi anamimina mkopo wake miwili, anapiga na chapati zake mbili, kisha anasukutua maji kinywani, anapakusha mdomo, kisha anakuja barazani au barabarani, anatepeta kukushinda wewe uliofunga.
Lakini yote kwa ajili ya nani? Anasema min ajili mimi Allah, anaviacha kwa ajili yangu. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lisaimi farhatan, mwenye kufunga yuko na furaha mbili. Mwenye kufunga yuko na furaha ngapi Waislamu? Mbili. Moja tunaishuhudia na nyingine tuna uhakika tutaipata, kwa kuwa moja tumekwisha iona. Akasema moja inda fitrihi, wakati wa kufuturu. Nani asiyefurahi kati yetu wakati anafuturu? Wallahi thumma wallah, saa 11, 11 bado dakika 20, 11 bado dakika 10. Tizama sura za watu zimetepeta, wengine zimekaa, wengine wamekaa na hasira zisizokuwa na maana, lakini akishafuturu tu maji ameshushia, ndizi akashushia, unaona kabisa mtu anafurahi, yani unaona uso unanyooka. Kweli uongo? Lisaimi farhatan, una furaha mbili we mwanadamu. Ya kwanza ule wakati unafuturu lazima utafurahi, na furaha ya pili inda liqai rabbih, wakati utakuja kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamalizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema ya kwamba wala khalufu fami saimi atyabu min rihil misk. Anasema Mtume ile harufu kale kaoderi ka kinywani kale ka harufu, kila mmoja ananuka kinywa. Fao anafanya hivi, usikie jinsi unanuka kinywa. Tena usioni aibu ukazani yako kaoderi uko nako we mwenyewe, wamfanyie tu mwenzako hivi, na yeye akufanyie mwe wote ako kaharufu mko nako. Maskini ya Mungu, Allahu akbar! Mbona kasikutia aibu? Ndio maana baadhi ulama hawakupendelea mtu kupiga mswaki mchana, walipenda kale kaharufu kazidi kuwa kabaya kabaya sana, ili kwa sababu anasema Mtume atyabu min inda Allahi min rihil miski, akaka harufu ni kazuri, kanatoa harufu nzuri mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Kwa hiyo si vibaya mtu kupiga mswaki, inapendeza, lakini kwa kweli baadhi ulama hawakuiona, hawakulipendelea hili. Kwa hiyo kutokana na haya Waislamu, kumbe kuna haja ya sisi kutarajia kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaufanya mwezi huu ni mwezi wa kuisoma Qur'an, kwa sababu kila mmoja miongoni mwetu anatambua na kujua ya kwamba shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi pekee umeteremka ndani yake Qur'an. Kwa nini Allah hakupenda kuiteremsha Qur'ani katika miezi mingine, lakini alipendelea kuifanya Qur'an ije kuteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Akatueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra khairukum man taallama alquran wa allamahu, mbora wenu ni yule ambaye aliisoma Qur'an kisha akaisomesha. Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi. Isomeni Qur'ani jamani, isomeni Qur'an. Mtume anatuambia tuisome Qur'an, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, itakuja kuwa muombezi kwa yule ambaye aliyeisoma. Ndugu zangu, sikilizeni fadhila za watu wanaokusanyika kwa ajili ya kuisoma Qur'ani. Leo unakutana ndugu zangu wa Kiislamu, kina mama wanajitahidi kuhudhuria vikao vya madrasa ya Qur'ani. Wanaume tunaona ndugu zangu wa Kiislamu, wanaume mumwogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tunaitwa mashehe wa wanawake kwa sababu ya kuwasomesha wanawake. Jamani, tutakusomesheni, mko wapi? Mpo? Na waulizeni, mpo? Kazi yenu ni vikao vya kahawa na porojo porojo, ndio kazi yenu. Tumeshaweka sana vikao vya kuwasomesha wanamume, wakijitahidi sana, wiki ya kwanza, ya pili wanaanza watu 30, unakwenda unakwenda, wiki tatu wallahi unabaki na watu wawili, masomo yanahomba. Hawa wakianza masomo unawasomeshaga hata miaka 20. Alafu unasikia mnataka tu kutuchafua na kututukana, mwe mashehe mnapendaga pendaga wanawake. Ehe, tupende mbwa sasa. Tupende mbwa? Tunapenda wanawake. Asiyependa mwanamke ni nani? Atie kidole juu hapa. Mtume mwenyewe katika vitu alivyovipenda alisema wa uhibbu nisa, na ninawapenda wanawake. Sasa mnakana hawa shehe wanapendaga na tunawapenda, tupende mbwa? Si Mungu aliwaomba tuwapende?
Nini ni maneno maneno ya wivu wivu tu? Na wewe si uwe shehe uje mbele ya wanawake. Unaona utoni tu hivi to sawa. Si ni vitu vya hivyo ndugu zangu wanaume, tunaambilishana ukweli. Tuko tunaongoza nyumba zenu, tunaziweka sawa nyumba zenu. Wengine wanawake walikuwa ni mafidhuli wa mapepe, lakini kwa uwezo wa Allah, kwa kufata vikao, wanawake wamenyooka, lakini wanaume hawavioni. Wamekalia tu kusema sema uchafu uchafu wa maneno yasiyofaa. Kwa hiyo anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu illa nazalat alayhim as-sakinah wa haffatuhum ar-rahmah wa ghashiyatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Mambo manne ndugu zangu, kuisoma Qur'ani, licha tu kwamba kuisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahu akbar. Sikilizeni ndugu zangu, mtu ajitahidi basi kuisoma Qur'ani ala hasabi istitaatihi, yani uisome Qur'ani kwa kadiri utakavyoweza, sawa sawa na jinsi utakuwa unasoma lam yakun kuni alladhi, hivyo hivyo, ng'ang'ania hivyo hivyo, kwa sababu Mtume anasema yule ambaye atakayesoma Qur'ani na huku wa huwa mahirun bi, atakayesoma Qur'ani hali ya kuwa anaipatia kwa tajwidi na sauti, basi Mwenyezi Mungu anampa ujira mkubwa. Na yule ambaye atakayeisoma wayatata'u, atakuwa ana sita sita, ana ujira mara mbili. Isome Qur'ani kadiri utakavyoweza kuliko kuacha kabisa. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun, hawatakusanyika watu, fi baitin min buyuti llah, katika moja ya nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au hata nyumbani kwako ulikohusisha kwa kusoma Qur'an, au hata madrasa uliyoyahusisha kwa kuisoma Qur'an, au barazani kwako ukakusanyika na watoto wako, mke wako. Yani hawatakusanyika watu wanakisoma, yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatadarasuna, na wanakisomeshana, illa hafatuhum rahma, isipokuwa nazalat alaihim sakina. Moja, ule wakati mko mnaisoma Qur'an, kwanza Mwenyezi Mungu anashusha utulivu wake. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ni hakika kuwa kwa utaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zinapata utulivu. Kwanza moja, nazalat alaihim sakina, utateremkia utulivu. Wa hafatuhumur rahma, na kadhalika mtazungukiwa na rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghashiyatuhumur rahma, mtazungukiwa, manake mtafunikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hafatuhumul malaika, na malaika watakuzungukeni. Wa dhakarahumullahu fi man indah, Allah atakutaja na atakutajeni kwa viumbe wake ambao wako karibu yake. Namalizia na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Rabbul Izzati wal Jalal, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyan yarjuna tijaratan lan tabur. Innal ladhina yatluna kitaba Allah. Na unaona utakuwa unaandika kwa karatasi, namaliza shehe. Na usikaandiki. Usikaandiki. Innal ladhina yatluna kitaba Allahi, hakika wale ambao wanaokisoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aqamu sala, na wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa vile walivyopewa kama riziki, sirran wa alaniya, wanatoa siri na wazi, yarjuna tijaratan lan tabur, wakitaraji biashara isiyohomba, wakitaraji faida isiyohomba. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watayasikia maneno yake kisha wakayafatia matendo yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.